Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo duniani ni kutoka katika shirikisho linalo tumika kutoa takwimu ama shirikisho ambalo linatumika kutoa historia na takwimu zinazohusika na mambo ya mpira. Hapa tukienda kuliongelea shirikisho linalotambulika kama IFFHS, ambapo shirika hili kirefu chake ni International Federation of Football History and Statistics, yani shirikisho la kimataifa ambalo linatumika kutoa historia na takwimu za mpira wa miguu, ambapo mpira huu umekonteni wa wanawake na wavulana duniani kote, ambapo siku ya leo wameweza kutangaza nchi 50 bora ambazo ligi zake ni ngumu kweli kweli. Na habari njema ni kwamba ligi ya Tanzania imeweza kuingia miongoni mwa ligi 50 bora duniani na miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika kwa ugumu. Sasa tukienda kuanzia, hizi ndizo nchi 10 bora duniani zinazotoa ligi ngumu. Yani ukisema ligi ngumu basi ni ligi ambayo hata bingwa anapopatikana anapatikana kwa tabu kweli kweli. Nchi ya kwanza ambayo imekamata kwa ligi ngumu duniani ni Brazil, na nchi ya pili ni England, nchi ya tatu ni Spain, nchi ya nne ni German, nchi ya tano ambayo ina ligi ngumu ni Italy, nchi ya sita ambayo ina ligi ngumu ni France, na nchi ya saba ambayo ina ligi ngumu ni Portugal, na nchi ya nane ambayo ina ligi ngumu ni Netherlands ama Uholanzi, na nchi ya tisa ambayo ina ligi ngumu ni Argentina, na nchi ya 10 ambayo ina ligi ngumu ni Paraguay. Hizo ndizo nchi 10 ambazo zinaongoza kwa kutoa ligi ngumu duniani, yani timu zinapokutana kunakuwa na ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa upande mwingine hizo ndizo nchi 10 duniani zenye ligi ngumu. Sasa tukirudi barani Afrika, tuende tukaziangalie nchi 10 zenye ligi ngumu barani Afrika, yani top 10 strongest league in Africa kwa mwaka 2022 kwa mujibu wa shirika la kutoaji takwimu IFFHS, International Football of Federation History and Statistics, na shirikisho hili linatambulika na FIFA. Tukienda kuanzia nchi ya kwanza ambayo inatoa ligi ngumu barani Afrika ni Misri ama Egypt, ambapo tunaona Afrika inakamata nafasi ya kwanza na duniani Misri inakamata nafasi ya 13 kwa kuwa na ligi ngumu. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Algeria, ambapo Algeria Afrika inakamata nafasi ya pili duniani, ligi yao ni ngumu ikikamata nafasi ya 20. Na nchi ya tatu kwa ugumu wa ligi yake barani Afrika ni Morocco, ambapo duniani wanakamata nafasi ya 24. Na nchi ya nne kwa ugumu, yani ligi yake na ugumu barani Afrika ni Sudani, ambapo tunashuhudia Sudani duniani wao wanakamata nafasi ya 33. Na habari njema ni kwamba Tanzania ligi yake kwa ugumu inakamata nafasi ya 5 barani Afrika na duniani inakamata nafasi ya 39. Yani katika nchi 50 basi duniani ligi ya Tanzania imeweza kukamata nafasi ya 39 kwa ugumu wake. Na South Africa barani Afrika wanakamata nafasi ya 6 duniani nafasi ya 52 kwa ligi yao kuwa ngumu. Na nafasi ya 7 inakamatwa na Angola, duniani wao ligi yao ni nafasi ya 60 kwa ugumu. Na nafasi ya nane inakamatwa na Tunisia, na duniani wao nafasi yao inakamatwa ya 68 wao Tunisia. Na Nigeria wanakamata nafasi ya 9 kwa ugumu barani Afrika, duniani nafasi ya 77, huku Zambia wakifunga mkeka katika nafasi ya 10 na duniani wao ligi yao inakamata nafasi ya 79 kwa ugumu. Lakini habari njema ni kwamba Tanzania imeweza kuingia nafasi ya 5 katika ligi ngumu barani Afrika na ligi namba 39 kwa ugumu duniani. Inaonyesha kwamba ligi yetu imeweza kukua. Tunaona timu zinatoa upinzani mzito pale zinapokutana. Sasa hivi akikutana Simba na Singida Big Stars kinaumana kweli kweli, Yanga akikutana na Ihefu kinaumana kweli kweli. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba ligi yetu imekuwa, kila timu inatoa ushindani mzuri pale wanapokutana. Nenda eneo la comments ka comment, unajivuniaje kwa ligi hizi kuwa bora barani Afrika na duniani? Nenda eneo la comments ka comment kwa ligi yetu kuwa bora. Kama bado hujalike video hii, like. Asante, bye bye.